Twashukuru manga bobe bashindome babochokonda bechu efumo matano na tuna unda meshilonge bachotongezea chingi efumo mabili chengana tabia yoshu ibunda ule obo bobala.
Moz Public TV, sisi ni sisi.
Okay, dada yetu umemuona.
Ni hatari, nimemuona nang'aa pia.
Dada yetu umemuona mtoto mzuri chuma.
Yeah, yuko poa.
Lakini kwa ninavyomuona kuna namna fulani ana deserve kuolewa hiyo hela.
Okay.
Lakini pia huyo mama, sijui ni mama yake, sijui ni shangazi yake, sijui tuseme nani, wana deserve kuolewa pesa hizo ndefu.
Hivi ni kitu gani ambacho unahisi kinawafanya watu wastahili kuolewa hiyo hela?
Unajua kwanza nimemwangalia huyu sister. Huyo sister nimemwangalia ni mtu ambaye anaonekana ana uzuri wake wa asili, hajaharibu ule uzuri wake, umesikia?
Okay.
Ana uzuri wake wa asili, hajajichubua kama mabinti wengine.
Yeah, okay.
Lakini tunavyomuona kwenye picha hapo ni mtu ambaye anaonekana ana heshima sana.
Okay, Fivo.
Na lakini pia ni nani, ni hobby ya muoaji. Ina maana muoaji ndo kaamua iwe hivyo.
Okay.
Yeah.
Hebu Max, hebu turudi kwanza.
Yeah.
Je, umeelewa vizuri kwamba ni kiasi gani cha fedha ambacho kimeweza kutolewa? Au ndio hivyo tu tumeanza mada yani?
Nimesikia vizuri wanasema dola 50,000.
Ehe. 50,000.
Yeah.
Thamani ya shilingi ngapi?
It's like milioni 100, milioni 136 na mahela mengine huko juu huko machache.
Okay. Na ndio unasema kwamba anastahili kuolewa hiyo hela, si ndio?
Yeah, kwa mtazamo wao. Okay, mtazamaji wa Moz Public TV, karibu tena kwenye exclusive interview ambayo leo tumeona tujadili swala la dada yetu ambaye aliolewa milioni 136 huko Marekani.
Hey.
Sisi ni nani? Tukasema tukae chini tulijadili hili swala. Leo tuko na mtu wetu mpya ambaye pia kama Mungu atabless basi tutaendelea kuwa naye siku zote ambazo tutakuwepo hapa Moz Public TV. Mimi siwezi kumtambulisha, atajitambulisha mwenyewe. Ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni director Boaz Kanasi. Ni aje mzee wangu?
Hey, fresh na bie.
Karibu sana.
Nyama sana wanangu.
Karibu Moz Public TV.
Tupo pamoja sana.
How do you feel to be hapa hapa?
Kusema kweli kwanza namshukuru Mungu, si ndio eh? Yeah, so lakini pia nimefurahishwa kuja kukutana na wewe, alafu pia nimekutana na Boaz.
Okay, yeah. Well,
Kwa hiyo yeah, kifupi tu nimefurahi sana.
you feel good.
Yeah.
Karibu sana, jisikia huko nyumbani, ndo Moz Public TV hapa ndo HQ headquarter, tunapiga story, lakini pia tuna kauli mbiu yetu ile ambayo tunasemaga Moz Public TV sisi ni sisi.
Yeah.
Tuingie kwenye mjadala wetu, tuendelee kudadisi haya mambo.
Okay. Good sana.
Yeah.
Mimi nafikiri tumesikia eh?
Okay.
Tumesikia ilivyo na kama ulivyosema ni kama milioni 100 eh? 136.
136. Yeah.
Okay. Kimsingi my friends, tunakoelekea hizi jamii zetu zinapoelekea zitawafanya tuwe na mabachela wengi because wewe labda una familia yako mnajitosheleza kiuchumi, si ndio?
Yeah.
Wengine ndio hivyo kama sisi kwamba lazima tumkabe mtu hapo ili ndo tupate hiyo hela ya kula baadaye. Wengine tupige debe, si ndio? Ili maisha yaendelee. Lini nitakuja kutimiza hiyo milioni 100, my friend? So alafu tunavyoendelea tutaplani, ni plani ya muda mrefu, si ndio? Haya, na plani 2040 kule natakiwa nio. Imagine leo tupo 24, si ndio? Na umri gani hadi kufikia hiyo 2040 nitakuwa nina umri gani?
Okay.
Kwa wanaume hamna shida, lakini je, wale dada zetu na wenyewe ambaye ana plani kumuoa ndio huyo ana plani 2040.
Yeah.
Kwa huyu unakomuelekeza ni wapi? Mwisho wa siku inafikia stage anafikia kikomo cha kuzaa, hajapata hata mtu wa kumuoa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo
Na wanawake inakuwa na kama limit ya miaka 40 na ngapi?
45 hadi 49 hivi.
Ndio mwisho kabisa, hazai tena hapo.
Yaani ndio mwisho kabisa.
Okay.
Ile inategemeana na sio kila ambaye amejaliwa kufikia hiyo miaka 45.
Okay.
Wengine wakifikia 36 huko ndo wamefikia ukomo kabisa.
Kwisha kabisa.
Sasa haiwezekani.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna fulani hiyo dola 50,000 mwanangu inakaba.
Inakaba.
Yaani inakaba kabisa yani.
Inakaba. Anyway, sawa. Hiyo inakaba, lakini sasa ni kwa mazingira yetu ya hapa kwetu. Tuseme hapa kwetu Nyarugusu, sawa?
Okay.
Watu wanakuwa hawana kazi zile ambazo zinaweza zikawapa hiyo pesa, lakini ukienda Marekani kule kazi zipo.
Okay.
Watu wanapata pesa, wanaingia kazini, wanapata hela ambayo ni nzuri kiasi kwamba kwa mwaka anaweza akakusanya hata dola 20,000.
Okay.
Ukilinganisha, ukipiga mahesabu ya kwake yote zile kazi, ukiondoa zile kodi na nini, hela anayobaki nayo inaweza ikawa hata 20,000, 15,000, elfu ngapi. Sawa. Sasa Kufanya hicho kitu mimi ninavyoona inawezekana. Yaani mwanaume kuchukua huo uamuzi kwamba I can marry someone kwa hela hiyo hapo. Naona kama inawezekana. Lakini pia umeona huyu hii familia inawezekana kuna vitu wanavyo.
Kama
Inawezekana ni watu ambao wako vizuri. Sawa. Mi kuna mfano mmoja kama hawa matajiri hao wanakuwa na ile tabia ya kumbana mtu.
okay.
Bwana, mtoto wetu ili aolewe, umuoe. Sawa? Ili umuoe, aolewe na wewe, unatakiwa uafford hii pesa. Inawezekana mshikaji aliitwa ukweni akaambiwa kwamba bwana, kutokana na hali hii hapa na hivi na hivi unatakiwa ulete milioni 50 ndio tunahitaji mtoto wako.
Max, hebu nisikie kwanza.
Yeah.
Hebu naomba nisikie.
Yeah.
Unajua tutoe uhalisia wa neno ndoa, si ndio eh?
Yeah.
Tuweke mezani. Alafu tutofautishe na manunuzi au mauzo au biashara kifupi.
Okay. Sawa.
Ndoa ni makubaliano, si ndio?
Yes.
Kati ya mtu mme na mtu mke. Tukiachana na hayo mengine magumesha yanayoendelea ya kina Didi, tuyaacha, sio?
Well, yeah.
Lakini sasa kinachofanyika sasa hivi kama hivyo unavyosema kwamba naitwa ukweni mimi. Kwa sisi ili umoe mwanetu lazima uweke milioni sijui 400, si ndio?
Yeah.
Alafu nasema ndio nitaweka. Kwa nini mniite?
Okay.
Sawa? Na kwa nini mnanipangia nyie? Sawa? Mimi nataka nifanye kitu kulingana na kile ambacho uwezo wangu umeishia.
No.
Sio nyie mwanze kuniambia. Unajua kuna kitu mtu nisingeweka, lakini kwa sababu babake kasema acha nifanyeje na mtoto wake namtaka.
Acha nifanye hivyo.
Haya, Mungu sio alfani sasa. Mtoto nimemuoa leo, kesho kafa.
Okay.
Nimefaidika nini?
Inakuwa sifuri.
Sawa eh?
Yeah.
Badala yake tutaanza kutengeneza marumbano mapana sana. Ila mimi ambacho nilichokuwa na shauri ni kwamba kuweka hiyo hela inawezekana.
Yeah.
Lakini yani how, yani vipi tunaweza kuweka hiyo hela?
How come? How come mtu uweke hiyo hela?
Yani ni kwa nini yani? Kwa nini yani?
Yeah.
Kwamba ninavyomchukua huyu nimetoa milioni 100, anavyokuja, je, uchumi wangu mimi uko vipi?
Yeah.
Utakuwaje hapo baadaye?
Okay.
Kwamba nitakuwa na kipato kiasi gani? Kwa sababu akija lazima tushiriki katika kurudisha ile hela iliyoenda kwao. Hiyo ni kazi kubwa anatakiwa kuja kuifanya.
Okay.
Mbaya zaidi wengine wanakuja, no, mimi nimekuja kuolewa, si ndio? Haya, ndo brandi zinapanda. Si nimeweka milioni 100. Namuona yule pale kawekewa milioni 2, si ndio? Unafikiri inakuwaje?
Wanaona watu wote.
Kwa hiyo ya watu wengine wanakuwa hawafai kabisa. Yeah.
Sawa, unajua kijana rafiki ni kitu kimoja nikwambie.
Okay.
Ile familia, mimi nasimama na ile familia. Nasimama na ile familia, nasimama na wakwe zao wote, yani popote walipo, wajue mimi ni mshabiki wao. Yani nawakubali sana kwa sababu hata kama ni mimi.
Okay.
Sawa, ijapokuwa siwezi kudecide kwamba mtoto wangu ataolewa milioni hizo hapo, let's say milioni 50, milioni 20, milioni ngapi. Sawa, siwezi nikadecide hivyo, lakini naweza kutaka mwanangu aolewe pesa ambayo mimi itaniridhisha.
Yeah.
Na hicho kitu kipo, sio kwamba ni kwako, sio kwamba ni kwa, yani sio kwa mtu yoyote. Yani hicho kitu kipo kwamba kila mtu, kila mzazi anataka nini? Anataka mtoto wake aolewe vizuri, apate pesa ambayo iko vizuri. Yawezekana walikubaliana familia mbili. Walikubaliana kwamba bwana, sisi tumekuja na hela yetu, au mwanaume ambaye alimuoa mwanamke ambaye alikubali kutoa dala 50,000, alikubali kabisa bwana, alisema kabisa bwana, mimi nakubali kuoa, au mimi huyu mtoto wenu kutokana na tabia zake hizi hapa nitamuoa milioni 50. Alafu kwa nyongeza pale amesema bado kuna milioni 20 yetu kwa tabia
20. So milioni 20, 20,000 dala 20,000.
ya dala 20,000 ambayo ya.
Yeah, thamani kama 60,000 hivi, milioni 60 sijui nafikiri.
Sasa yawezekana ni familia na yawezekana yule mtoto ni dhahabu.
Hebu Max, hebu twende taratibu.
Yeah.
Twende taratibu. Wewe ni mwanadamu, si ndio?
Yeah.
Na unajua kabila la Wabembe ni watu ambao wanaishi katika kuziheshimu mila zao na taratibu zao. Kinachofanyika unajua sio taratibu. Badala yake inakuwa ni ridhaa, ni mtu from nowhere tu kwamba nimelala, nimeota, nimeoa milioni 100. Naitoa naweka.
Naenda kutoa hela.
Sawa? Sasa mbaya zaidi iliyoko ni kwamba mimi si nimeweka kwa kipato ninacho, labda mimi nimeridhia kwamba mke wangu namwekea hiyo hela, ndio. Sasa wengine sasa ndo wanachukulia kuwa ndo utaratibu ulioko sasa. Huo utaratibu wanaanza kuuzingatia.
Okay.
Wanashindwa kujua kwamba wanaangamiza vizazi vingine. Sawa? Hiyo ndio shida iliyoko. Kwa hiyo maendeleo tunatakiwa tujue kwamba kinachofanyika sio maendeleo. Na vitu vingine tusivifanye kwa sababu ya kupendezesha au kufanya watu wakusifie.
Yeah.
Ukitoa milioni 1 umemuoa mke wako, ile hela nyingine itawasaidia katika maisha ya baadaye.
Okay.
Mungu akiwasaidia mtakuwa na watoto, mmewatengenezea mazingira gani watoto wenu? Si ndio?
Basi mshikaji atakuwa na hela ndefu.
Sio kweli, wewe unajuaje?
Na hela.
Hapana Maxi.
Unajua nini?
Eh?
Ni pale kuna hela.
Wapi?
Kwa sababu mtu, unajua mimi kitu kimoja ambacho kinanifanya niwe na maswali mengi. Sawa, mimi sina maisha. Sijui future yangu ya baadaye itakuwa vipi. Nichukue milioni 50, milioni 100 nikampe mtoto wa kike au nipeleke kwao. Sio kwamba nampa, yani bora nikimpa yeye naweza nikairudisha. Lakini nawapa familia ndo mali namuoa mke wangu.
Maxi.
Lakini mimi mwenyewe siwezi, lakini sasa inawezekana mshikaji ni ana hela nyingi. Ya, mshikaji inawezekana ana hela ndefu au lakini au kitu kingine labda walitaka kufanya jokes. Kusikia wabebe watafanya wataongea nini.
Kwamba okay, what, oh, yeah, inawezekana, lakini yeah, inawezekana.
Ndio kitu ambacho nafikiria.
Ila hebu tufikiri kitu kingine pia kwamba wewe una mzazi walioana, si ndio?
Yeah.
Kipindi hicho. Sawa?
Yeah.
Mwanzoni tulijua mabadiliko ya hizi dau za hizi posa ni haya mabadiliko yanatokana labda na thamani ya fedha, si ndio? Eh? Lakini kwa sasa hivi sio, si ndio?
Yeah.
Ushawahi kujiuliza ni kwa nini vijana wengi hawana wake na kwa nini madada zetu wengi wanazalishwa alafu wanarudi manyumbani kwao, wengine wanazalia manyumbani kwao hawezi kwenda kukaa na wame zao?
No, tusanue.
Sawa? Eh? Shida kubwa inakuja ni kwenye posa hapa hapa, si ndio? Kijana anajihisi kwamba mimi umri wangu tayari unanielekeza na yani unanishawishi nifanyeje nioe.
Okay.
Binti naye pia ananishawishi natakiwa nimuoe, si ndio? Binti naye anatakiwa kuolewa.
Anahitaji kuolewa. Yeah, okay.
Sasa najikuta mimi mfukoni sina. Labda kipato changu kabisa nikijipiga piga naweza nikafikia hadi laki hizi, 400,000, si ndio?
Lakini yeah.
Lakini hizo 400,000 ndo kwanza unaambiwa hayo ni maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa. Kwanza hata hayajafikia.
Hapo hapo hajafikia hapo.
Hayajafikia sio hadi 500,000 sio 600,000, si ndio?
Hajatimia.
400,000 haijatimia. Hapo kuna maji lazima kuwe na chakula, si ndio?
Yeah.
Yeah, chakula lazima ikiwe na mboga.
Yeah.
Sawa? Hiyo mboga yenyewe unaambiwa 150,000. Sawa? Haya, huo unga sijui laki ngapi? Kwa ukijumlisha hiyo 60, hiyo 600,000 na hivi vingine vyote tunafika hadi kwenye milioni 1. Hivyo ni vitu ambavyo sio posa.
Sio posa hiyo, ni chakula tu kile watu wanakula ndio.
Yaani sio posa. Kuna wale wageni wanakuja pale lazima wale sijui na nini. Milioni 1 imefanyaje? Imekatika. Napata wapi ujasiri wa kuingia kwenye ndoa? Aliyakuwa ndo kwanza pesa zinanitoka hivyo. Na nikipata 2,000 leo sina uhakika kupata 2,000 kesho. Si ndio? Eh? Kwa hiyo unajikuta kwamba tunatengeneza mazingira magumu. Na ndio maana dada zetu wanazaa sana mtaani. Sawa. Haya, nikimuoa leo unaanza kuja kunisumbua, nipe hela, nipe hela. Sina hela. Nipo ridhaa kwamba kama mtamchukua mwanenu, mchukueni, maana mimi sina hela.
Ile ni kwetu.
Na wazazi na wenyewe wanakuja, oh, tunamchukua mwanetu.
Peleka
Mnampeleka kule kule, si ndio? Kule anaenda kuwa mke wa wame za watu, si ndio?
watu, okay?
Kwa sababu mimi nitakuwa na mke wangu ndani, labda mimi kidogo at least nimetengeneza mazingira yangu.
Yeah.
Na kuja oya, vipi? Fresh, chukua basi hata hicho kimkaa fulani, si ndio? Kwa unajikuta kuna namna fulani tunafubahisha fikra za watu, lakini hatuwezi watu wengine kuonekana katika hali za ndoa.
Okay.
Kwa hiyo tunabaki kuwa ni mabachela sugu, wengine tunajiita mabachela sugu kwa sababu uchumi hauruhusu kuingia kwenye ndoa. Lakini pia kuna wale ambao wanaitwa wazee wa mila, si ndio?
Yeah.
Wale ndo tunategemea kwamba wajaribu kutubadilishia.
Hao mimi ndo nilikuwa nafikiria wako wapi?
Sawa. Ah, mimi sijui, lakini mimi naamini wapo.
Emo ndo hamuoni hichi kitu kinachoendelea jamani? Hichi kitu kinachoendelea ni kwamba hamkioni. Mimi ngoja nikae kwanza upande wa kijana rafiki. Ni kwamba haya mambo yanayoendelea, baba zetu, viongozi wetu, hamyaoni?
Okay. No.
Tunaongea vitu ambavyo ni vya kweli. Ni kwamba hamuoni hivi vitu ambavyo vinaendelea, watu mnaoana hizo hela zote. Sasa kwanza nini? Yaani kijana tu mimi nikatoa hela. Hiyo hela ambayo naweza nikaiweka nikafanya mambo ya biashara ya maendeleo mimi na familia yangu na mke wangu. Je, mnakubali hiyo hela itoke? Inakuwa vipi? Na hivyo vikao vinakuwa vinafanyika wapi?
Yeah, so yani tuna nafasi ya kuwauliza sana, lakini pia kuna haja pia ya kufanya mawasiliano nao tujue sana hichi kitu ni aje.
Yes.
Lakini tukirudi katika huko ambako nilikokuwa ni kwamba tunakopeleka kizazi chetu miaka ijayo, baada ya miaka 20 kutoka sasa, si ndio? Tutakuwa na familia ambazo baba atafikia stage ya kuzaa na mwanae.
Baba kuzaa na mwanae au kama.
Yeah. Kwa sasa hivi ipo.
Okay.
Sasa hivi kipo hicho kitu kipo.
Sawa, vipi?
Kuna jamaa kampiga mimba mtoto wa mdogo wake. Sawa?
Yupo hapa.
Yupo hapa.
Kwani hamjui?
Amefanya yake.
Kafanya yake jamaa langu, kafanya yake na maisha yanaendelea.
Hizo story mimi nilizisikia juu juu kwamba
Sasa huo ndo uhalisia kwamba jamaa kapiga huko, mtoto kanasua kitu, mwisho wa siku ndo hivyo. Tunategemea ameanza kliniki, Mungu so alfani hapo baadaye tutakuja tupate kitoto kingine kichanga. Kwa hiyo ukiona huo mtazamo ni kwa nini sasa kwamba mabinti wake watakuwa hawaolewi, si ndio? Wanaishi pale pale. Alafu unajua mabinti wengine wanachoshwa na tabia za nyumbani, si ndio?
Yeah.
Kuna vijitabia fulani vitakuwa vinadhihirisha kwamba hapa mimi nimechoka kukaa.
Okay.
Wataanza mambo ya hovyo. Mambo ya hovyo, unajua kuna watu wengine wakishakuja wamezichemsha huko lazima kwa hiyo kutengeneza mazingira, lakini hatutegemei kwamba iwe hivyo, ila kwa sababu ya huu muondoko hali itakuwa ni mbaya huko baadaye, au kaka kumuoa dada, na hili pia limetokea, si ndio? Hili pia lipo ya.
Okay.
So hebu tukiangalia kwamba kama hili limeanza kwa mwaka huu, miaka ijayo itakuwa ni hatari zaidi.
Kwa ni balaha.
2002, 2002, si ndio? 2002. 2002, pale ukija kutoa hicho anachokiita kinywaji hichi, walikuwa wanatoa sijui 15,000.
15,000.
15,000. Sawa? 10,000 hadi 15,000.
Lakini hiyo si ni kutokana na thamani ya hela inapopanda, hela inapopanda.
Sawa, si ndio maana nimesema 15,000.
Yeah. 15.
Hiyo hivyo inaonekana mmefanya kitu kikubwa sana, si ndio? Kitu kikubwa sana. Ndio thamani ya hela ndio, lakini haiwezi kuwa kiasi hichi. Dola, yani dala moja ni shilingi ngapi ya Tanzania?
Kama 2000 fulani hivi 3000.
2000, si ndio? Kwa hiyo sio kwamba labda pesa za Tanzania zimeshuka thamani. Ukienda sehemu nyingine utakuta dala sijui ukienda mfano Burundi. Sawa? Dala moja ni shilingi ngapi? Na zaidi ya hapo, si ndio? Sasa utakuta kwamba Tanzania kidogo ipo vizuri, kuna standard ya hela hapo. Lakini shida kubwa inakuja ni fikra. Watu tunafanya kukomoana kwamba huyu amemoa mwanangu, natakiwa nitengeneze kitu hapa. Wengine mtoto akiolewa ndo anapata ulaji.
Okay.
Ndo wanashindwa kujua kwamba wanawatengenezea watoto wao mazingira magumu ya kwenye ndoa. Sasa mwisho wa siku inakuwaje? Mimi si nishatoa milioni 10, si ndio?
Yeah.
Kesho kipigo, kesho kutwa kipondo, mtondogoho konzi. Yaani unajikuta maisha ni magumu sana.
Lakini ndo kama hapo unapoelekea hapo.
Okay.
Kwa mfano mwanamke umezaa naye, si ndio?
Okay.
Ina maana hiyo milioni 100 itakuwa ina maana sasa. Ina maana hata kama mwanamke akisema anarudi kwao, hiyo milioni 100 itakuwa imeisha, hamna kurudishiana kabisa.
Sasa unarudishiwa nini?
Ina maana mtu atakuwa ameomba.
Mwanangu, unarudishiwa nini yani? Yaani unajua afu kuna zile taratibu utasikia eti oh mwana kuna anatakiwa sijui kuna kulipwa kiuno sijui ametenguana sijui amefanyaje.
Yeah.
Sawa, kuna hiyo kitu hiyo kwamba kiuno kinatakiwa kilipwe. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata kama itakuja waseme oh tufanye nini tuweke usawa hapo. Si umetoa milioni 100, unaweza kupewa milioni 2.
Yeah. Unarudishiwa milioni 2, milioni 100.
Unarudishiwa milioni 2 mwanangu. Hey, milioni 100 hapo umefanyaje? Ili uje upate mke mwingine, si ndio? Mbaya zaidi utakuwa ushajiwekea nuksi, sababu si umeoa huyu wa kwanza milioni 100. Yupi sasa kuja atataka zaidi ya hiyo sasa, ili kuonyesha ubora wake kuliko yule aliyekuwa ametangulia.
Mwingine atakayekuja pia ataka zaidi ya hiyo kusudi okay. Alafu bahati mbaya sasa hilo swala limetangazwa on air, lilikuwa live, watu wanaona kabisa. Ina maana sasa hapo watu watakuwa wanakuangalia.
Hey. Yaani wanakuangalia huyu jamaa anafanyaje? Sawa? Kwa hiyo tujaribu kuangalia namna. Lakini pili, kwa usalama wako na usalama wa mwanamke. Si unajua tunaishi katika mazingira ambayo ya dunia yetu sasa hivi inajali sana unafiki kuliko uhalisia, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kawa anapongeza sasa binti mzuri nini na nini, si ndio? Lakini baadaye inakuwaje? Hapana, hii haiwezekani. Tunatakiwa tujue hapo kuna nini, si ndio?
Yes.
Hii kuna nini, kuna nini? Mwisho wa siku unajikuta hali yako imeanza kuwa tete.
Ndio.
Oh, mara sielewi nini, mara uchumi wangu vipi, sijui nini. Uchumi unayumba. Mbaya zaidi uchumi ukiumba, huwezi kwenda ukweni, jamani, mimi huku uchumi unayumba, hebu msaidie basi japo milioni 3 wakuelewe. Hawezi kukuelewa. Tena lazima ujipige wenyewe.
Haiwezekani, yani hapo
Huko Marekani waliko, si ndio?
yeah.
Wazungu wana zile taratibu za huku, familia ya mwanaume wanachangia nusu, familia ya mwanamke wanachangia nusu, wanawapa watu wakaanzie maisha.
Na mimi nasikia hizo taratibu pia tumeshazichukua Wabembe.
Sawa? Wakaanze maisha, si ndio?
Yeah.
Lengo kubwa nini? Kwamba hawa watu wanapoanza maisha yao wasije tena baba mimi sijui nini na nini, hichi kitu kiishe.
Maana mtu unaanza maisha yako.
Yeah, unatakiwa uanze maisha yako ili pia hata wazazi wako wakija kwako wafaidi kwamba hapa tuna watoto.
Kwa yeah.
Yeah.
Ina maana sasa unataka kumaanisha kwamba kama wazazi wamefanya hicho kitu ambacho umesema cha milioni 5 kwa familia hii, milioni 5 kwa familia hii. Ina maana kama walichanganya kwa hiyo milioni 100 na ngapi, mimi zetu wana milioni 270 na ngapi?
Yeah, hapo ingekuwa na hiyo hela na ingewasaidia watoto wao, lakini wao hawakufikiria hivyo.
Inawezekana.
Hebu nikuulize swali Max.
Yeah.
Hivi hiyo milioni 150, ya 130 na zaidi, si ndio?
130 ya.
Amepewa nani? Kati ya mama na baba amepewa nani?
Amepewa baba.
Anakula na ndugu zake, Anajimwaga mwaga.
Na ndugu zake, si ndio?
Nyie huku mnaenyeka ndani.
Kwa ndo hapo tunatakiwa tuwe makini sasa kwamba sio ufanye kitu kwa ajili ya kukomoa watu wengine. Mbaya zaidi hichi kitu tukiongee wazi. Ndugu zetu wasije wakafikiri labda zile ndo taratibu. Wakaja kwanza kusumbua watu wengine. Kuna watoto huko wanatakiwa waoe, kuna vijana wanatakiwa waoe na kuna mabinti pia wanatakiwa waolewe. Si ndio? Kwa hiyo turegeze hayo mazingira, hayo masharti tuyaregeze kidogo. Haya yaliyopo kwa sasa, mfano katika haya mazingira hapa kempu yanabana, tena yanakaba sana. Hadi baadhi ya vikao ambavyo vinaingiliwa vya viongozi, si ndio? Wanajaribu kulizungumzia hili swala ili wajaribu kuongea na wazee wa mila, hizi mahari zishushwe. Haiwezekani mtu ananiambia eti oh, mimi mwanangu ataolewa dala 15,000. Mzee wewe tokea umekuwa hadi umezaa hadi wewe binti yako sijui amekuwa hivyo alivyo anafikia hatua ya kuolewa. Dala 2000 hujawahi gusa. Dala 2000 hujawahi gusa. Unathubutuje tu kusema anahitaji dala 15,000? Alafu unasema bila 15,000 mwanangu haolewi. Haya, mwisho wa siku kapewa mimba. Sawa? Sasa mimba tena mbaya zaidi unasema mwanangu hawezi kuolewa bila 15,000. Wakugharamia wewe mtoto tena wewe mzee unagharamia.
Mzee unachukua
Hivi hebu tuimagine hiyo kitu, tuiweke katika uhalisia jamani. Tuwape fursa watoto za watu, lakini pia tuwape fursa watoto zetu ambao tunaowalea sisi. Ili kesho kesho kutwa watukumbuke kwamba tulikuwa na wazazi katika mazingira salama.
Okay, ina maana hapo tutengeneze combination nzuri.
Yeah.
Yaani tutengeneze ka utaratibu fulani ambako kataleta hali nzuri. Lakini mimi kuna kitu cha kuuliza, umemuona msichana anaolewa?
Mimi nimemuona ndio.
Umemuona?
Nimemuona ndio. Unajua chombo chema kinategemeana na mtumiaji. Si ndio?
Yeah.
Naweza nikakupa saizi, naweza nikakupa kalamu mpya kabisa. Lakini baada ya dakika mbili nikamwambia, hii kalamu haifai. Si ndio? Lakini hiyo hiyo moja na mimi nikaitumia. Sawa? Na mimi nikaitumia hiyo hiyo moja. Na ikanifaa. Kwa nini wewe isikufae alafu mimi nifae? Sawa? Kwa hiyo inategemeana. Mimi naweza nikasema huyu binti sio mzuri. Aliyemuoa alimuonaje?
Aliyemuoa Aliona,
Basi yeye ndo tumwachie na nafasi yake. Yeye ndo ana nafasi ya kumjadili.
Amemuona ana ndege ndani yake, ana kagari.
Ah, sasa uko mbali wewe, acha zako.
Guys, sasa unadhani kuna umuhimu wa kufanya vikao mara kibao kwamba haya mambo yaweze kukaa poa?
Shida sio vikao. Shida tunatakiwa tuendee na tuziweke jamii zetu katika maendeleo. Na maendeleo siku zote yanaanzana na fikra, si ndio? Kwamba how we think about it. Kwamba sisi ni jamii. Jamii yetu inaishi vipi? Tuna malengo gani na jamii yetu? Kwamba kufikia muda gani tuwe na jamii gani, si ndio? Tulikuwa na sakata la sorry, sio sakata, kulikuwa kuna kashfa za hizi za kujiposti mitandaoni.
Kujiposti.
Utupu yani watu vijana yani sawa Wakasema umoja wetu ule wa koho la Kibembe.
Vijana kukata kupiga katakei.
Wakasema lazima tulisimamie hili swala. Sawa? Ili likome katika mazingira yetu tunakoishi. Wakasema kwanza wanatakiwa walishughulikie swala nzima la kuoa, hizo mahari zinazopanda bila mpango. Lakini pia wakasema kuna swala hili la vijana kuvaa isivyo stahili. Alafu pia wakasema kuna swala la hawa wamama akina dada pia wanaojiaibisha mtandaoni, si ndio? Mara kwa mara unakuta mtu kapostiwa, mara kwa mara mtu kapostiwa, lazima watengeneze taratibu. Sijajua wamefikia wapi. Maana sasa hivi nikifikiri ni kama mwaka saizi umepita.
Muda mrefu sana.
Ya, ni mwaka tokea vile vikao vimekamilishwa huko nyuma. Lakini hatujasikia tamko lolote. Hayo mavazi yasiyostahili sio tu kwa wanaume tuliokuwa tunawafikiria, sasa hivi ni hadi kwa wanawake. Unaweza ukatembea kutoka nje kwenda wapi, unaweza ukashindwa kutofautisha yupi mke wa mtu, yupi ambaye sio mke wa mtu. Kwa sababu mavazi tu yanatambulisha huyu hajaolewa, Lakini ndo anasimamia familia yake.
Hajaolewa.
Si ndio? Kwa hiyo katika mtazamo huo mimi nafikiri kuna haja sana ya hawa viongozi wajaribu kutoa tamko.
Watoe tamko.
Watoe tamko katika haya maswala. Na tujue kwamba tumesimamia wapi. Sasa hivi kambi yetu haina dira. Yaani tupo kama upepo yani. Huku tunaenda yani. Huku vipi? Yani huku tunaenda, huku tunaenda. Sasa hatujui kwamba tunaishi vipi.
Pigwa sebene.
Ya, sasa mbaya zaidi kuna makabila ambayo ndo yameshamiri sana. Katika hii kabila la Kibembe ni kabila kubwa. Kwa sababu ndo lina watu wengi sana katika hii kambi ya Nyarugusu. Si ndio? Ndo lina watu wengi. Lakini hao watu wengi hao, sasa kuna wengine wanajifanya sio Wabembe hali ya kuwa ni Wabembe. Na ambao sio Wabembe wanajifanya ni Wabembe ndio wanapitisha mambo yao ya hovyo humo humo kwa hilo kabila la Kibembe ili lionekane kwamba halifai. Kumbe ndio hivyo, kuna watu wamejichomekea. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nianze kusema kwamba sisi ni vijana. Tunasimamiwa na wazee. Tuna nafasi pia ya kujaribu kuwashauri wazee wetu.
Nini ambacho ni muhimu wakifanye kwa ajili ya kubadilisha jamii yetu hii. Hilo ni moja. Lakini jambo la pili, tuwe na nafasi pia sisi kubadilika. Sawa?
Tukubali kubadilika.
Tukubali sisi wenyewe kubadilika. Yaani tunaenda kutoa ushauri, lakini pia na sisi tujie tutabadilika.
Tubadilike.
Unajua ni ngumu kumbadilisha mtu. Ridhaa ya mtu kwamba mimi nakubali kubadilika ni rahisi sana. Lakini wewe jamaa badilika sio na nini? Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo tukubali kwanza kubadilika sisi.
Yaani tukubali bila kuambiwa, yani bila shuruti.
Ya, tukishakubali kubadilika, tujiwekee mikakati ya kuishi. Kwamba nikimwona mwenzangu ndio nafasi pia ya kumshauri.
Okay.
Wale wazee hawatakuwa na kazi kubwa. Lakini tukiwaacha wao tu walishughulikia hilo, bado wana kazi ngumu sana. Napita jana, napita maeneo ya hospitali pale, hospitali kuu, kuna kijana alikuwa amevaa suruali, ndani yake alikuwa ana kipenzi. Baadaye akasema, mimi suruali inanichosha bwana. Akaamua kuvua.
Amevua suruali na pesa.
Amevua hadharani, akavua hadharani kabisa suruali, akaivua ile. Akachukua suruali akaweka begani, akawa anatembelea kipenzi kile. So unaona kwamba afu anajikuta kwamba no, nina brandi, sijui nina nini.
Leo ni wewe ndio bisho au nini?
Sasa sijui. Kwa hiyo tuna nafasi pia ya kujaribu kufanya hicho kitu.
Wewe ndio bisho.
Kwa hiyo
We can change. We can change. Guys, mambo ni mengi sana ya kuongea, lakini point kubwa ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa ni point ya binti aliyolewa dola 50,000 huko Marekani, alafu ni Mbembe.
yep.
Sasa maswali ambayo wengi wanajiuliza ni je, huyo mwanamke yuko vipi? Ameolewa na nini? Yaani wakifika kule watafanya vitu gani? Yaani ili kurudisha hiyo hela, kwa sababu hiyo hela ni nyingi sana.
Ili kurudisha hiyo hela.
Lakini all in all, umesikia nini ambacho tumeweza kuongea kupitia Moz Public TV. Mjadala wetu umekuwa mrefu sana, lakini pia kama una akili umeelewa mambo mengi sana. Nini ambacho cha mwisho ambacho nafikiria tunaweza tukajazia kwenye mjadala huu hapa, ili hasa kwa hiyo familia, kwa familia mbili ambazo waliafikiana wakasema sawa, mtoto wetu ataolewa milioni 50 na dala 50,000. Sorry.
Sio tu kwa familia, Sio tu kwa familia, lakini kwa jamii nzima na koo zima la Kibembe. Vijana msiogope kuoa.
Okay.
Kwanza, yani msiogope kuoa.
Wasiogope kuoa.
Tuoe tu, lazima tuoe. Yani kulala nini?
Wasiogope kulala nani? Nani?
Wewe jamaa acha mambo yako.
Ndio nani?
Nasema tu vijana wasiogope kuoa.
Msiogope kuoa. Okay.
Hilo niko. Lakini pia mabinti msiogope kuolewa.
Okay.
Ili mradi tu kuwe kuna plani za kimaisha tu basi. Kwamba anayekuoa ana plani gani na wewe?
Kulala nani?
Na wewe unayeolewa una plani gani na yeye?
Okay.
Ili mje mtengeneze familia ambayo itakuwa na malengo thabiti katika maisha yetu ya kila siku.
Yeah.
Lakini pia jambo langu la mwisho ni kujisimamia ni kitu bora. Kujisimamia ni kitu bora. Tusipeperushwe kwa sababu fulani kafanya hiki na mimi nifanye kile.
Sasa ukisema hivyo swala la kupeperusha na kujisimamia, mama mwenye mtoto alijisimamia akasema bwana mimi nitaule, yani mwanangu hiyo hela milioni dala 50,000 ndio hiyo hiyo tu.
Hapana. Ehe. Sawa. Mimi sipinga Max, hebu nisikilize. Mimi sipingani na hiyo.
Yeah.
After kwanza hapo kuna mambo mawili. Kama alifanya sawa, wabarikiwe katika hicho alichokifanya.
Okay.
Lakini kama ni jokes kwa ajili ya kuja kuzua gumzo katika jamii zetu, hapana, sio sawa.
Ndoa iwe kubwa, ndoa iwe kubwa.
Lakini tunashauri, hakikisha unachokitoa unajua thamani yake. Lakini pia unachokipokea unajua thamani yake. Basi hiyo inatosha.
Yeah, inatosha.
Hiyo inatosha.
Jamani, hatari sana.
Yeah.
Watu wanaolewa dola 50,000 huko, alafu sisi tuko hapa tu. Bwana, kama huja subscribe kupitia Moz Public TV, make sure una subscribe ili usipitwe na mambo yote yanayotokea Moz Public TV. Tulikuwa tunajadili hilo swala, bila shaka tumeshaliongelea sana. Niko na kijana rafiki ambaye tutakuwa naye Moz Public TV kama mambo yatakuwa poa. Mimi ni mtu na nusu, nyuma ya kamera ni Director Boaz.
Moz Public TV, sisi ni sisi.